Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari, na tunaenda kuangalia kwa undani ili kujua mbivu na mbichi. Karibu. Ni wazi kwamba kesi ambayo naibu rais Rigathi Gachagua aliwasilisha katika mahakama kuu ameshinda. Tutakuwa tunazama ndani kujua ni kesi zipi na ni kivipi ameshinda. Maana sasa hivi Rigathi Gachagua ni kama ameshitakiwa baada ya mswada kufikishwa katika bunge la kitaifa, kisha baadaye ukapitishwa na mawasiliano yakafanywa kuelekea bunge la seneti. Na sasa juma lijalo tutajua ikiwa Rigathi Gachagua anaenda kuendelea kufanya kazi ama kuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya au la, kwa sababu uamuzi utatolewa kupitia bunge la seneti. Kabla nikueleze mengi zaidi vile ameshinda, nataka kushukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu, mubarikiwe tena zaidi. Na ikiwa unatazama lakini haujasubscribe katika mtandao huu wa Omokenya TV, naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude, na kuna kengele kiko hapo kando, kiponyeze ili kupata kanda zote wakati tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Kumbuka utupe a like katika kanda hii na sambaza kanda hii kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Kesi ambazo zimefikishwa katika mahakama mbalimbali humu nchini za kupinga kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua ziko 22 kufika sasa. Kikosi cha mawakili ambao wanamtetea Rigathi Gachagua wakiongozwa na Paul Muite walifika katika mahakama kuu ya Nairobi wakaomba baadhi ya kesi ziende kushughulikiwa na jopo la majaji ambalo litakuwa limeteuliwa na jaji mkuu Martha Koome. Siku ya Ijumaa, Jaji Lawrence Mugambi wa mahakama kuu alitoa uamuzi ambao ulileta ushindi mkubwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Ni kivipi Rigathi Gachagua ameshinda? Unajua katika taifa letu la Kenya tuko na three arms of the government where judiciary comes in. Sasa Gachagua ameshinda kwa upande huu sasa. Hii ni baada ya Jaji Lawrence Mugambi kuamua kupeana kesi 5 kutoka mahakama kuu na kumwomba jaji mkuu Martha Koome aunde jopo la majaji watatu waende kusikiza kesi hizi na kuziamua, maana zimeonekana kuwa na uzito fulani katika mahakama kuu. Nikueleze kwa kina, ndio maana niko hapa ili kufanya uchanganuzi na kuelewa kwa undani ni uzito upi ambao uliopo kwa kesi hizi ambazo zimekabidhiwa Martha Koome. Kulingana na mawakili wa Gachagua, Na kile ambacho kilipitishwa katika mahakama kuu ni kwamba mojawapo ambayo ilichangia kesi hizi zipeanwe kwa Martha Koome, one, ni ushiriki wa umma. Inasemekana kwamba public participation, yaani ushiriki wa umma, wakati shughuli hii ilikuwa inaendeshwa kuhakikisha Rigathi Gachagua ametolewa mamlakani, kwa sababu wabunge walienda mashinani kuleta sahihi za Wakenya na maoni vile wanazungumzia kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Inamaanisha kwamba wakati maoni yalikuwa yanatolewa na wananchi wa Kenya, hawakupewa nafasi ya kutosha, yaani wakati wa kutosha kupeana maoni yao, kwa sababu Rigathi Gachagua akiwa na Rais William Ruto wakati wa uchaguzi walipigiwa kura kutoka kwa vituo mbalimbali, na wakati wa ukusanyaji maoni ulifanywa tu katika maeneo bunge na sio kwa kila kituo. Sasa inamaanisha hawakupewa nafasi ya kutosha kila mpiga kura katika taifa letu la Kenya kutoa maoni yake. Namba 2, wanasema kwamba Gachagua hakukabidhiwa nafasi ya kutosha ili kujitetea. Baada ya mswada kufikishwa katika bunge la kitaifa wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua, angepewa muda zaidi ajiandae ili akuje na ushahidi wa kutosha katika bunge la kitaifa ili kujitetea, lakini wakaharakisha shughuli hiyo, na kulingana na katiba haistahili. Nataka sasa tukiweka kwa mtazamo wetu katika uchanganuzi huu ambao tunafanya, ndio Gachagua ameshinda, maana jopo linaenda kuundwa na jaji mkuu Martha Koome ili kushughulikia masuala haya yote. Lakini wakati mtu ameshitakiwa, anapewa nafasi ya kutoa ushahidi wake ili kujitetea, lakini shughuli hii ikaharakishwa. Hii inamaanisha nini? Kulikuwa na uongozi ambao ulikuwa unatoa directives. Ni kipi ambacho kinastahili kufanywa? Maybe unaagizwa. Kuna kiongozi ama viongozi ambao walikuwa wanaagiza hii shughuli iharakishwe. Yaani uongozi maybe naweza sema ni wa kiimla ili kunyima wengine haki zao. Jambo hili limeleta picha tofauti katika taifa letu la Kenya. We are waiting to see if at all majaji hawa wataenda kutoa uamuzi ambao utakuwa ni tofauti vile wale mawakili wa Gachagua wanataka. But vile inaonekana Gachagua is going home. Wait and see. Maana niliangalia katika bunge la kitaifa wakati alikuwa anajitetea kule, na nilisema kabla, maana kuna kanda nilitengeneza kabla uamuzi utolewe katika bunge la kitaifa, nikasema ya kwamba nataka kurudia hivi, wabunge walikuwa tayari washaamua. Rigathi Gachagua hata angeweka magoti chini angeng'olewa tu. Hii ni ishara tosha hata sasa hivi, ingawa katika seneti unaenda unaonyesha ushahidi wa kutosha, unatumia kanda na mashahidi wanakuja ili kutoa ushahidi wao. Na nimesikia kwamba bunge la kitaifa limejiandaa na mawakili 10 kuenda kutetea mswada ule walipitisha kule. Na Gachagua anaenda kukabidhiwa masaa 5 kujitetea katika bunge la seneti. But instincts zinaniambia kwamba huenda Rigathi Gachagua asifaulu katika bunge la seneti, lakini huenda afaulu katika mahakama. Kwa mtazamo wako wewe mpenzi mtazamaji, Unaona kuna uwezekano Rigathi Gachagua kujinasua kutoka mtego huu wa kung'atuliwa mamlakani? You can drop your comment hapa chini ili tutakuwa tunapitia, tukitengeneza kanda ingine tutakuwa tunasema tu. Ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu, nakuomba tu ukaweze kusubscribe na uponyeze kengele kiko hapo kando, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kuunda channel hii ya Omokenya TV pamoja. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Nashukuru kwa sababu ya kutazama kanda hii siku ya leo. Be blessed more than enough by our Supreme Being who lives in the heaven. Bye bye. Let's meet in the next video.